Oi, mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyX, I hope mko vizuri, mko poa sana. Nashindwa kugeuza kofia nyuma sababu jua ni kali sana. Leo bwana, kwanza asanteni sana kwa jinsi mnavyozidi kunisapoti na mambo mengine yote yanaenda vizuri na kila kitu kiko poa. Nawapenda sana. I wish tutafanya vitu vikubwa na mambo makubwa. Unaona nimeshika hii mic. Hii mic ni ya online TV yangu ambayo inaitwa Swahili Podcast. Dhumuni ya kuishika hapa ni kupromote na nyie muone kwamba bana kuna TV inaitwa Swahili Podcast na anapeleka content exclusive zaidi, na kama unataka kujifunza zaidi kaangalie content inazotoka kwenye Swahili Podcast, utaona vitu vingi sana na vitu safi sana. Lakini leo nina content kidogo ngumu. Kama ni content au ni ushauri unaweza ukauchukua au ukauacha, whatever in case, vyovyote unavyokuwa unahitaji. Vizuri sana. Mimi natangulia mbele, unaendelea kunishoot. Shoot babu. Content ya leo au ninacho inabidi nisogee hata kwa pembeni. Content ya leo au ninachokiwaza ukifanya leo ni tunakuwa tuna invest sana kununua kamera za gharama. Sasa hivi kila kamera ina rekodi 4K, 6K, 8K. Kamera zinazo rekodi 1080 ni chache sana. Kwanza ni kamera za zamani. Hauwezi kutoa pesa yako ukasema unanunua kamera ya rekodi 1080. Ni noma. Yaani hata simu zetu tu siku hizi zina rekodi 4K. Kuna paka Samsung ambayo imenunua ina rekodi 8K. Kwa hiyo mimi na Samsung ambayo ina rekodi 8K. Kwa hiyo tunanunua kamera zinazo shoot 4K vizuri kabisa. Tena 4K yenyewe, na kuna watu wanamiliki Blackmagic ambayo ina shoot 6K. Kwa mfano hii video na record hapa mimi nimerekodi 4K. Na hata kwenye hiyo video na preview ukitaka kuangalia hapo, nenda hapo sehemu ya kuongeza quality. Angalia video hii inapanda mpaka kwenye 4K. Kwa nini nimeshoot 4K na edit 4K na export 4K? Na maana video pia naipeleka YouTube 4K. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa tunanunua kamera ina rekodi 4K au 6K au 8K, na Blackmagic ametoa kamera ina rekodi 12K. Je, tunazo kompyuta za kurekodi au tunazo kompyuta za kuedit 4K, 6K, 8K? Kama hatuna, nisikilize, twende. Tunafanyaje ili tuweze kurekodi video ya 4K? Tunafanyaje ili tuweze kurekodi video ya 8K? Tunafanyaje ili tuweze kurekodi video ya 12K, 8K, 6K to 4K? Kuna nyingine ni 8K RAW, 6K RAW kama Blackmagic, hata Canon wana 8K RAW. Matilio yake ni magumu sana. Kunamaanisha matilio yake ni mazito kwenye editing, hayako smooth. Ukiweka kwenye kompyuta yako ina RAM GB 16 hiyo huwezi kutoboa. Utatoboa kwa namna gani? Au utafanyaje ili uweze kutoboa? Je, unajua? Najua haufahamu. Haujui namna gani. Ila mimi niko na wewe nitakuonyesha. Twende mbele. Kuna mtu ameniambia amenunua kamera ni Canon R5C. Ni kamera moja nzuri na iko qualified na Netflix, inauzwa kama dola 3,000 4,000. Ile kamera ina rekodi 8K. Alivyonunua ile kamera akawa yuko very impressive, yuko excited, akatengeneza video akashuti 8K. Alivyoweka kwenye kompyuta yake video ya 8K, hata kuplay tu haija play. Ukibonyeza play ina stop. Kompyuta inafanya hujui namna ya kufanya. Je, tunafanyaje? Hilo ndio content ambayo ya leo. Unawezaje? Utafanyaje uweze kuedit 8K, 4K RAW, 6K RAW? Kaa hivi kuna gari huko. Unafanyaje? Ni jambo gumu na ni zito la hatari na maisha yanavyozidi kwenda. Hivyo. Mimi nilishutia Blackmagic 6K. Nilishutia music video ya rafiki yangu West Rock City. Baada ya kushoot ile kamera, ile video nikashindwa kuedit kwa sababu nilishuti 6K RAW. Nikatafuta kompyuta, baada ya kupata kompyuta naweza kuedit, nikasema sasa anyways, Inabidi nije niwape ushauri na niwashauri vizuri, mrekodi na mnunue kamera ambazo zinazo support kutokana na kompyuta yenu. Hilo ni jambo la msingi sana. Sasa tukija kwenye pointi ya maana ya leo, pointi nzuri na ambayo ina support ambacho nilichokuwa nakizungumza. Njoo sasa karibu. Pointi yangu ya leo ni kwamba kamera ambayo inayoshoot 4K au 6K, bei ya kawaida inaweza kuwa inaanzia milioni 4 au hata milioni 3, si ndio? Au basi tuseme milioni 2. Kama umenunua kamera yako ina shoot 4K na umenunua milioni 2, basi weka bajeti ya kompyuta milioni 1. Kama umenunua kamera ambayo ina rekodi 4K au 6K umenunua kwa shilingi milioni 6, basi weka kompyuta bajeti ya milioni 3. Kwa nini? Tunakimbilia sana kununua makamera makubwa, mavifaa very expensive, lakini tunasahau kwenye kompyuta. Mzungu au watu wenzetu ambao wako high level wakinunua kamera ya milioni 6, basi ujue atanunua kompyuta ya milioni 3. Kwa mfano leo hii, ili uweze kuedit 4K properly, usiwe na kipengele, kompyuta yako ni RAM lazima ianzie GB 32, sio 16. 16 una force, which inafanya kazi, lakini utakuwa una force. Ila kama unataka kufanya kwa ubora, anzia kuwa na RAM yenye GB 32, utakuwa huna kipengele kwako. Na unaweza ukashoot 4K ukaenda kwenye edit, kwa mfano Adobe, ukafanya proxy ili uka down sample yale material, uka downgrade uyaweke 1080, unaweza kuedit. Sawa, unaweza uka edit, lakini utachukua space kubwa kwa sababu ukifanyia proxy material yanajiduplicate, kiduplicate inachukua space. Kwa mfano mimi niko na MacBook Pro pale nimeshoot kwanza, nimeshoot na Blackmagic, changamoto ilitokea. Mimi nilikuwa na Core i7, nadhani mnaijua, ambayo ni MacBook Pro. Ile mashine ina hard disk ya 256 na RAM 16. Sasa nimeshoot kwenye SSD, ile SSD ilijaa, ilikuwa na GB 500. Kwa hiyo ili niweze kufanya proxy ilibidi niwe na SSD ya terabyte 1. Kwa na kukopi kwenye kompyuta siwezi. Kwa hiyo kajikuta kompyuta imekuwa imejaa na siwezi yani kufanya chochote. Kwa hiyo nikagundua pia tukisema tuna invest kwenye kamera nzuri, tujaribu kuinvest kwenye hivi vitu, tu invest kwenye kompyuta ya kueleweka. Kwa hiyo leo mimi nakwambia, nilishaachia listi za kompyuta bora ambazo unaweza uka edit 4K, 6K, 8K. Bonyeza hichi kipopo hapa juu, utaweza kuangalia hizo video. Hizo video na ukajua ni kompyuta gani ni nzuri sahihi na kwa bei poa. Lakini hii weka kwenye akili, ukinunua kamera ya 6K Blackmagic, RAM ianzie GB 32, japo Adobe anasema kuanzia Adobe ya mwaka 2019 mpaka 22 inaanzia kusupport yenye kompyuta RAM GB 8. GB 8 ina support safi kabisa, wala hakuna shida. Lakini je, ni kweli? Sawa, Adobe itasupport, utaweka kwa RAM, utanunua mashine yako labda kwa i5 yako ina RAM GB 8 utaweka. Kweli unatumia mashine Core i5 alafu una Blackmagic. Basi kama ni hivyo, iwe na vitu viwili. Core i5 yako iwe na RAM GB 32, alafu pia iwe na graphics card ndani ambayo ina at least GB 4, alafu hiyo graphics card iwe ina uwezo. Hiyo tena GB 4 utaweza kufanya kidogo kazi iende. Lakini kama unataka mashine ya uhakika, RAM ianzie 32 au 64 au 128. Hiyo ni RAM tu. Hard disk ndani iwe ni 2 terabyte au 1 terabyte, tena iwe ni SSD. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Ni nini? Ni SSD. Baada ya hapo, processor sasa iwe ni Core i7 au Core i9, mwisho iwe na H K au HX. Hapo inamaanisha hizi H kama ni Core i7, labda Core i7 kwa mfano, anzia generation ya 13 au 10. Core i5 generation ya 13, 14, sawa, 14 ndo latest. Au kuna hizi mashine zinaitwa ambazo za kisasa ni Core i7 Ultra, Core i9 Ultra. Kwa mfano ukawa na Core i9 iwe ni generation ya 13 au 14 au 12, ndipo utaweza kuedit material ya 4K, 6K, 8K vizuri. Na mwisho sio tu iwe generation ya hivyo, Mwisho zile generation kuna herufi ambayo ni HK, iwe HK au iwe HX au iwe H, lakini isiwe U au iwe labda namba yoyote tofauti na hizo nilizokuambia. Ikiwa ni HK au HX au ikawa ni H, ina maana hiyo kompyuta ni heavy duty, inaweza kufanya zile kazi za editing zake inaweza kuwa ni nzito zaidi. Sasa ndio hivyo, ukikuta kompyuta iko hivyo utaambiwa dola 2000, dola 3000. Kuna mtu nimemwagizia ile kompyuta kaagiza kwa dola 3000, lakini kompyuta kweli kaka, hata ukiweka 8K hauna haja ya kufanya proxying, ni ushwa una edit tu vizuri. So hilo ndo somo letu la leo, na pointi yangu ya msingi ilikuwa ni hivyo. Kama tunataka kufanikiwa kwenye hii industry, tusi invest sisi kwenye kamera, pia tu invest kwenye kompyuta. Kompyuta ni kitu muhimu sana. Tena washikaji zangu nyie mnaopenda production, kama una hela anza kuinvest kwenye kompyuta, kwa sababu kamera unaweza hata ukaazima. Watu wapo wana rent makamera, makampuni kibao kurent kamera yapo. Sio, unanielewa? Kama unataka jambo lako liende vizuri, unaweza ukalifanya kwa ubora tu ndugu yangu. Kama unataka sijui ufanyaje, kila kitu kinawezekana. Kama unataka ufanye jambo ambalo ni la msingi, kufanya editing yako iwe bora, kufanya effects, kufanya graphics nzuri, kutengeneza animation, lazima uwe na kompyuta ambayo inajielewa. Kwa hiyo ndio point yangu. Tusikimbilie kuinvest kuweka makamera makubwa, tusikimbilie kuinvest kuweka labda tuseme tununue nini, labda tuseme maybe tuseme tumenunua, mfano tumenunua Blackmagic 6K. Umenunua kompyuta yenye RAM GB 16, alafu umeshoot raw, alafu labda kwa i7 GB 16 umeshoot raw, hauwezi kuedit hiyo material. At least labda uwe na kadi, na hata kufanya proxying utakuwa na ganda ganda, lakini sio changa, itakuwa na ganda ganda, lakini sio sana, au enjoy. Lakini kama unataka kuenjoy, mzigo usigande, mzigo utembee kinara, wewe sikiliza, wewe fanya hivyo nilivyokuambia. Tia nunua, chukua mashine yenye RAM GB 32, sio nunue kwa i5 yako ya mchongo afu ukaongezea RAM. Kuna mashine zinakuja na RAM GB 32 au 64. Kwa mfano kama unaweza kununua hizi MacBook M1, M2, M3, ni one of the best computer ambazo ni nzuri sana kwa editing. Hata ukipata gaming PC, yale ma gaming machine yale mazuri sana kwa editing, kwa sababu yanakuwa ni yana kadi ndani. Unakuta kuna gaming nyingine. Kuna mwanangu mmoja tumemwagizia pale gaming yake na RAM GB 16. Yaani hiyo ni kadi. Kadi ina GB 16 RAM. Kadi ina GB 16 RAM. Mashine yenyewe ina GB 128 RAM. Ndani ina SSD terabyte 8. Alafu yenyewe ni Core i9 generation ya 14. Unaona kompyuta hata uweke mzigo gani ndugu yangu, ni walete na kila kitu kinafanyika vizuri na unyama unakuwa ni mwingi sana.